Ali Khamis Juma, mzaliwa wa Usiambini Kengeja. Nimekuja kwenye kituo changu cha kupigia kura cha eneo la Kengeja. Kwa hivyo nilipofika, nilikuja siku ya kwanza ile ya kupiga kura, wakanambia kwamba vidole havisomi. Wakanambia nije jioni. Nilikuja siku ya jioni, siku ile ile. Nilipofika wakanitia vidole mara mbili. Wananiambia haisomi. Wakanambia nije kesho kutwa, yani siku ya mwisho. Sikuridhika mimi, nikaona nije leo. Nilipokuja leo ndio vile vile wametia vidole vile, wameniambia haisomi. Naambia mbona vidole vyangu mimi naviona humu vinasoma, nyewe mnasema haisomi vipi? Wanaambia hizi namba hazitimii hizi. Yatakiwa 25, sasa hivi 20 tu. Na basi hamkukusudia kuniandika ikiwa ni hivyo. Sasa nikakaa pale, waliponiona kaja mwandishi wa habari namwendea, wakaniita, wakaniambia njoo. Nilipofika pale wakaniambia kaa kitako usubiri, tutakuita tena. Baada ya kuondoka yule mwandishi wa habari nikaenda tena. Nilipokwenda wakaniambia vile vile haisomi. Mara mbili, tatu sijui nne, wakatia vidole wanasema haisomi. Kwa hivyo nikamwambia sasa nifanye nini? Na nyie hii haki yangu hamtaki kunipa? Na hii ni haki, lazima nifuatilie. Wakaniambia njoo kesho. Yaani nende nije Alhamisi ambayo nilikuwa ni ya mwisho. Naambia nikija Alhamisi si mtaniambia haipo, nitakuja lini tena? Na itakuwa mshaondoka. Haya ndio malalamiko yangu.